Suddenly, a chariot of fire and horses of fire appeared and separated the two of them. And Elijah went up to heaven in a whirlwind. Elisha saw this and cried out, "My father, my father, the chariots and horsemen of Israel." And Elisha saw him no more. Then he took hold of his own clothes and tore them apart. He picked up the mantle that had fallen from Elijah and went back and stood on the bank of the Jordan. Then he took the mantle that had fallen from him and struck the water with it. "Where now is the Lord, the God of Elijah?" He asked. When he struck the water, it divided to the right and to the left, and he crossed over.
And he crossed over.
Over.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
So a mantle fell from Elijah,
Joho lianguka kutoka kwa Elijah.
and Elisha took it.
Elisha akachukua.
So I want to give you a mantle.
Sasa nataka kupatia joho hili.
Elisha cried, "My father, my father, the horsemen of Israel, the chariot of Israel.
Elisha akalia, baba yangu, baba yangu, ni yule mkuu wa Israeli, ile gari za moto za Israeli.
Where is the God of Elijah?"
Yuko wapi Mungu wa Elijah?
When you meet a difficult situation
Na kukumbana na changamoto kubwa
in your home,
katika nyumbani mwako,
somebody is sick,
mtu ni mgonjwa,
just call on the God of Apostle Peter Manyuru.
mwite Mungu wa Mtume Peter Manyuru,
The horseman and the chariot of Israel.
ile gari la moto malili la Israeli,
The God of Apostle Peter Manyuru.
yule Mungu wa Mtume Peter Manyuru, Yesu Kristo wa Nazareti, yule ambaye aishi milele.
Jesus Christ of Nazareth, who liveth forever. God will appear.
Mungu atakuonekania.
Why did miracle happen
Kwani miujiza ilitendeka kwa Elisha?
to Elisha? Because he called on the horsemen of Israel,
Sababu aliita wale jeshi la Waisraeli,
the God of the horsemen of Israel, the chariot of Israel, the God of Elijah.
yule Mungu wa Israeli, yule Mungu wa Israeli, yule Mungu wa Elijah.
This mantle, I want you, when you take it, take it prophetically.
Nataka kuchukua kinabii joho hili.
Unajua tu unaweza tega mchawi.
You can even trap a witch.
Unaweza sema huyu jamaa anapitanga hapa.
This person always passing this route.
Huyu jamaa anapitanga hapa. Huyu mchawi anarukanga usiku.
This witch always jumps at night.
Nataka nipite hapa na hii kitambaa hivi, akija nimpate amesimama hapa.
I want to pass with this. I want to pass with it. When the witch jumps, I want to find him standing here.
The Bible says God is looking for those who can worship him
Yes.
Wanatafuta wale wanaweza mwabudu
John chapter 4.
in truth and in spirit.
Yes.
kwa roho na kweli.
If somebody can put a water spirit to stand on the road, yani pepo ya majini ikae kwa barabara, To stay on the road, when you go to pass there, you get an accident.
Unapita pale unapata ajali, yani ile majini yamesimama pale.
The vehicle rolls upside down, people die.
Yani ile gari napenduka, watu wanakufa ajali.
Don't we have a bigger God than water spirits who stay on the way?
Je, hatuna Mungu mkubwa kushinda hawa majini ambayo yanakaa barabarani?
You can put this mantle somewhere
Unaweza ikaja hili mahali,
and you say, at staying in my business here,
unasema hapa kwenye biashara yangu hapa,
customers will keep on calling in Jesus' name.
wateja wataendelea kupiga simu.
Will keep on coming in Jesus' name.
Amen.
Will keep on milling here in Jesus' name.
Amen.
May that be your miracle in Jesus' name.
Amen.
May that be your miracle in Jesus' name.
Amen.
You can even put it in the pocket when you are going for interview.
Unaweza weka kwenye mfuko unapoenda kwa mahojiano.
Ukiona woga inakuja unapanguza, unasema hii kitambaa ishafungua njia.
When you start feeling scared, you just wipe on your face and say, the door is already open for me.
Wanafikiria wewe ni kitambaa na kumbe ni malaika ndio unapanguzia uso.
They think you're just a handkerchief, but it's angels that you are wiping.
Ikiwa roho zao ni chafu, unasema hiyo roho chafu toka na inaenda.
Amen.
Unasema favor ndio hiyo.
Amen. Kibali ndio hicho.
Utasema amen.
Amen.
You can use it anywhere.
You can carry it everywhere.
Ibebe popote, yani kila mahali wewe ibebe.
Everywhere.
Kila mahali.
When you are dreaming bad dreams,
Unapoota ndoto chafu,
just put on your pillow
weka pale tu kwenye pilo yako unapokuwa unalala.
and say, Jesus, you are here, the mantle is here.
Sema Yesu uko hapa, joho liko hapa, kitambaa kiko hapa.
Every satanic mantle coming in the form of a dream, may it die now in Jesus' name.
Amen.
Something will happen in Jesus' name.
Amen.
You want to go somewhere.
Nataka kwenda mahali,
Tell God by this mantle, show me how it will be.
mwambie nionyeshe jinsi itakavyokuwa kule nakoenda.
Show me how it is a prophetic mantle.
Ile joho la
Prophesy to me in a dream.
nitabirie katika ndoto.
Tell me, show me what will happen.
Nionyeshe vile kutakuwa, nionyeshe.
As you sleep at night, angels will appear.
Napolala usiku, malaika watatokea.
You will find yourself in JTM.
Amen.
You will find yourself talking to apostle.
Amen.
You will see an angel speaking to you, showing you how to overcome.
Amen. Amen.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen. Utaona malaika wakikutokea wakikuonyesha jinsi ya kushinda.
When you are walking where there is danger,
Unapotembea mahali penye hatari,
if this mantle can divide the river Jordan,
kama joho hili linaweza pasua ile mto Jordani, je, kitu gani ambacho kitashindwa kufanya joho hili?
what can't it do? Bible says in chapter 19, verse 11 of Acts,
God did extraordinary miracles through Paul.
he did extraordinary miracles through Paul,
Through Paul. So that even handkerchiefs
so that even handkerchiefs
and aprons that had touched him
and apron that had touched him,
were taken to the sick, and their illnesses were cured, and evil spirits left them.
and the evil spirits left them.
Yes.
Wherever you use this mantle, evil spirits will leave people in Jesus' name.
Yes. Amen.
Evil spirits will leave your family in Jesus' name.
Amen.
I see your family healed in Jesus' name.
Amen.
Whoever is sick in hospital, as you take this mantle, I decree deliverance in Jesus' name.
Yes. Yes. Amen.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Somebody say more fire.
More fire.
Somebody shout Jesus.
Jesus.
Somebody say Ororo.
Oh,
JTM.
more fire.
So nataka nibariki hizi mantle tu. Mungu nasema ni asante kwa hizi mantle zote. Vile ulitumia Elijah ukanitumia, ninapopatia watu wako. Wavuke kila laini, wavuke kila bahari, wavuke kila mito ambazo waliwekewa wasiende Kanani yao. Let them divide every rivers, every Red Sea, so that they can go to their destiny in Jesus' name. Can somebody say amen?
Amen.
JTM.
More fire.
So, acha niangalie moja. Inaitwa crossing the line mantle. Wacha muonyeshwe.
Joho la kuvuka laini. Crossing the line. Mantle.
Inaitwa crossing.
Wow.
Crossing the line, mantle.
Ooh.
Unaona manabii wanavuka na chariots inafuata nyuma.
Prophets are crossing.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Amen.
JTM.
More fire.
So pengine just for the sake of authenticating the power that works inside here,
Kuonyesha zile nguvu za mfanyakazi mahali hapa.
aswiti nana kona shati hapa tunaweza tumia kama mantle ndio isiwe leta.
Was a shirt that we can use as a mantle.
Sawa. Sasa sitaki kushika, unajua tuna demonstrate ndio uone ni Mungu anafanya. Amen.
Amen.
JTM?
More fire.
Tuna demonstrate ndio jue ni Yesu anafanya, si apostle.
Showing so that you know that Jesus is the one who's doing it.
Apostle ndio mtume wa Yesu Kristo.
Yes.
God has sent him just to show you the way, to make you cross the Jordan, to enter your Canaan, and to break the walls of Jericho and cause you to possess your land in Jesus' name.
Amen.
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 See you, ulikuja nayo. Eh?
Yes.
Ah. Ulikuwa umevaa?
Eh.
Hebu kwanza vaa tuone vile ulikuwa umevaa. Avae vile Alikuwa amevaa.
Alikuwa amevaa.
Ulivaa hivyo?
Eh.
Okay, toa sasa. Sasa mwekee microphone. Sema the way those mantles are.
Yes.
The God who is in those mantles, Jesus Christ, come to my jacket to become a mantle.
Yes. The way those mantles are, the God in those mantles, Jesus Christ, may it come to this my jacket, yeah, so that it resembles those mantles.
Jesus Christ. May my jacket be a mantle.
May my jacket be a mantle. Yes.
Now, do you believe it's your mantle?
Yes.
Now, do you believe it is a mantle?
Yes, I believe it's a mantle.
It's a mantle.
Yeah.
Usiogope. Sasa rushia huyo.
Ororo.
Si umeona? Aya, rushia mwingine tena. Aya, aya, shika hivi. Aya, pigia watu, pigia watu, pigia hao. Piga hao, hawa.
Yes.
Tosha, tosha, tosha tu. Tosha tu. So umeona? Aida piga washirika.
Yes, washirika sasa.
Unaona? Unaona, unaona? Unaona?
Yes.
Ah, sawa, sawa, sawa.
Tosha, tosha kaka.
Tosha.
Mantle.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya. Sasa sumeshika.
Yes.
Ah, sasa nataka si ni nguo yako.
Yes. Yeah.
Sasa nataka uvae kama mantle, vaa sasa kama mantle. Umeelewa hiyo? Alikuwa ameshika kama koti yake.
Yes.
Akageuza mantle ifanye kazi. Si ni sawa?
Yes.
Yes.
Sasa nikasema vae kama sio tena
Koti.
Not like as a jacket.
Yes.
But now she's now putting on as a mantle.
Yes.
Sasa nataka mvali, ako na mapepo itaenda yote. Leta valishe. Mvalishe. Valishe.
Valishe cha lazima.
Cha lazima. Cha lazima. Valishe. Valishe. Ah, funga sasa.
Acha tu, acha tu.
Amka.
Kibarua. Imeumana. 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 Ororo is working.
Mapepo iko ndani yake. Ah, mwende kusimu. 1 2 3 chukulu in Jesus name. Sasa dada, sasa uko free, hakuna, sasa uko free. Kwani kuliendaje?
Ah,
Ah,
Tulia tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. You know what I'm trying to demonstrate, eh? You can have it, okay? But unless you give it instructions.
Yes.
Kama utaipatia maagizo hiyo jacket,
Bible says ask, you'll be given.
uliza, utapewa.
Knock, the door will be open.
Bisha, milango itafunguliwa.
Seek, you'll find.
Tafuta,
So you must ask Jesus, the author and the finisher of our salvation.
lazima mwanzilishi na mkamilishi wa wokovu wetu.
Hmm? Eh, koti. Eh, kuja koti. Leta hiyo koti.
Ehe.
Toa koti.